Jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe. Mungu, umekuwa mwaminifu kwetu kwa kutupigania hali zetu zote. Umekuwa mwaminifu kwetu kwa kutupa ushindi katika hali zote ambazo tumekuwa tukipitia katika maisha. Mioyo yetu inakufurahia na kukushangilia ni kwa sababu wewe ni Bwana. Na sasa Bwana, kwa sababu umeifanya hatua ya mwisho ya mwaka 2019, tunaenda kuimalizia kwa ushindi katika jina kuu la Yesu Kristo. Tunatangazia Disemba ushindi wa Bwana katika jina la Yesu. Tunatangazia kuanzia tarehe mosi hii kwenda mpaka tarehe 31. Ushindi wa Bwana tutaupokea na tutaushuhudia katika maisha yetu katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana, pengine kuna watu ambao wamekuwa wakitembea safari ya mwaka mzima wakingoja miujiza kutoka kwako Jehova. Yesu, sikubali wakaweze kufunga mwaka kama hajaweza kushuhudia nguvu zako. Ninakuita ukaweze kushuka Bwana na ukatende makuu. Popote pale ambapo unasifiwa Yesu wangu, unashuka na kutenda maajabu. Asubuhi ya leo tunapokuja kukusifu na kukuabudu katika ibada ya Pambazuka Jumapili, ninaomba Bwana ukatembelee mioyo ya watu wako Mungu wetu. Ninaomba Bwana ukawape watu wako shuhuda za ajabu katika jina la Yesu, kwamba Disemba hii ambayo imeanza, Mfalme, tutashuhudia uwepo wako na nguvu zako zikifanya kazi. Na bariki kuanzia tarehe mosi hii kwenda mpaka tukaweze kumaliza mwezi. Masikio yetu tunayatune kutoka kwako Bwana, ili tukaweze kupokea habari za kututia moyo kutoka mbinguni, na chochote ambacho kitaweza kufanyika Disemba hii Bwana ni kile ambacho umekusudia kikaweze kufanyika katika maisha yetu. Ninaomba neema ya ajabu ikaweze kukita kambi katika mioyo ya kila mmoja katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana, na wabariki watu wako katika hatua ambazo wataweza kuchukua, familia zao zikaweze kubarikiwa, kazi zao zikaweze kubarikiwa, biashara zao zikaweze kubarikiwa, makanisa yao yakaweze kubarikiwa, wachungaji wetu wakaweze kubarikiwa, viongozi wetu wa Kenya wakaweze kubarikiwa, Kenya yetu ikaweze kubarikiwa. Disemba hii Bwana, tukashuhudie mema yako katika jina kuu la Yesu Kristo. Asante Bwana, ni kwa sababu unatupenda. Tunashuhudia Bwana kwamba tutaendelea kukuona katika dunia hii, katika ulimwengu uliotuweka Bwana. Tutashuhudia mema yako na nguvu zako zikitenda kazi katika jina kuu la Yesu Kristo. Msikilizaji Bwana, na muinua mikononi mwako, ameamka asubuhi ya leo kuweze kutegea kutoka mbinguni. Naomba mbingu ikaweze kufunguka na kutuma majibu. Naomba sauti yako ikaweze kupenya, kukatakata kila kitu ambacho kimekuwa kikijikwamiza. Bwana, ukatume uponyaji kwa ajili ya watu wako. Bwana, ukatume miujiza kwa ajili ya watu wako. Bwana, ukatume majibu kwa ajili ya watu wako katika jina kuu la Yesu Kristo. Naona mbingu zikifunguka ni kwa sababu Bwana unaachilia kibali chako kwa ajili ya watu wako. Watatembea kwa nguvu mpya, watembee kwa miujiza mpya katika jina kuu la Yesu Kristo. Na wabariki sasa katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Popote tunapoenda kujumuika katika makanisa, Yesu wetu tunakuita ili ukaweze